Sasa jana jioni wakati nimetulia zangu tu somewhere na enjoy maisha napata moja moto moja baridi, nikakutana na ujumbe mmoja wa Nandy mrefu sana. Ukiboi kaniambia, oya, si wewe unahudumia kiwanja cha muziki wa Bongo Flava, iki kiwanda bana, kuna mtu kachokozwa nani Nandy kafanyaje? Pita kwenye page yake angalia alichokiandika. Nikasema haina noma. Nikapita kwenye page ya Nandy. Unajua Nandy ana brand joint yake inaitwa Tonge Nyama. Sasa speaking of Tonge Nyama, kuna mtu hiyo Tonge Nyama ndo brand name yake. Ushanielewa eh? Akaanza kuzungumzia like Nandy anachomfanyia sio poa na nini, mpaka aka claim like sio poa anachokifanya. Nafikiri walifikishana pahara. Sasa inapoelekea mambo yanakuwa si shwari sana kwa Nandy, kwa sababu hivi ninavyozungumza na wewe, hiyo Tonge Nyama yenyewe ukipita kwenye YouTube channel yake haipo. Mimi nilianza kuicheck tangu jana mpaka naingia kwenye show siioni Tonge Nyama. Sasa Nandy aliandika hivi, bro, naandika kwa uchungu sana, nalia kwa hasira sana, nilikaa kimya ili ushauriane na lawyer wako kama mko sahihi, sababu mlilipa barua nikiwa nimeweka video tu ya watoto wanakula, nikasema nimetumia jina lake kwa faida zangu bila kujua ni wimbo. Wimbo umetoka, nikajua mtakaa chini muelewe kuwa sikuwa na nia hilo mnalosema jina lenu, bali nimefanya sanaa kama watu wengine, kumbe hamkutosheka. Kaka, mmeenda kufuta wimbo wangu YouTube, investment yangu yote mnataka izima sababu inaitwa Tonge Nyama. Mmenikosea. Nilitegemea wewe na kijana, I mean, wewe ni kijana unatafuta basi kila mtu atafute kwa amani, ila hatukutaka hivyo. Umetaka niumie nirudi nyuma. Hii siwezi vumilia. We are doing too much, we are investing too much. Sijui kama hata umeelewa. Da, acha lawyers wetu waongee, ila asante. Shanielewa eh? So it seems like mchizi mwenye brand name ya Tonge Nyama amemind kiasi cha kupeleka claim zake kwenye YouTube channel ya Nandy mpaka ile ngoma hivi ninavyokuambia imefutwa. Ngoma ya Tonge Nyama imefutwa. Sasa Nandy akatupatia hiyo taarifa like kama mlikuwa mjui kinachoendelea basi hiki ndicho kinachoendelea. Mshikaji wangu Mr. Tonge Nyama kaenda kuifuta ile ngoma. Sasa tukaona isiwe tabu. Unajua wote sisi ni vijana tunajitafutia na nini, mazungumzo huwa yanakuwepo, mpaka kufikia kushushiana tena ngoma imekuwa so poa sana. Tumeona tumcheki Mr. Tonge Nyama. Yeye kwanza tuambie ni kweli alimwandikia Nandy barua na Nandy alipokeaje taarifa kama hizo? Ilikuwaje yani mara baada ya kupokea barua kutoka kwa Mr. Tonge Nyama na mwanasheria wake kwamba sikiliza, unatumia brand name yetu, nini kilifuata? Huyu hapa Mr. Tonge Nyama anatuambia kupitia PB.
Yes, tulimwandikia barua lakini hakujibu official. Na ilikuwa ni siku 7. Kwa hiyo siku 7 si jana mwisho. Kwa hiyo yeye hakujibu, tukupata mwanasheria wangu hakupata majibu kutoka kwao. Na kingine kuhusu nyimbo, kuna nyimbo ambayo ilikuwepo Tonge Nyama ambayo ndio inatumika kwa shamba ya Tonge Nyama, ambayo ukiangalia YouTube ilikuwa kama kuna clip yenye miaka 2 na moja na mwaka mmoja. Ukijaribu kusikiliza ile na ukisikiliza yake utapata jibu zuri. Unaona? Kwa sababu sasa YouTube wanamuoneaje? YouTube hawezi kumuonea mtu. Hakuwa na reaction yoyote kwa sababu ile barua mwanzo alipokea akasema kwamba ameipokea, sawa, anawasiliana na mwanasheria wake. Basi kwa mwanasheria wangu mimi alimjuza hivyo kwa sababu yeye ndio alimfikishia barua, alimtumia. Ila baada ya hapo mwanasheria wangu alisema hakupokea taarifa yoyote official kutoka kwa Nandy, licha alimwambia kwamba anawasiliana na mwanasheria wake, lakini kiutaratibu wao wenyewe wanasheria wanajua kitu gani kinatakiwa kufanya. Kwa hiyo sidhani kama wao walifanya kwetu. Kwa hiyo maana yake inabidi tuendelee na kingine kinachofuata. Tunaangalia namna gani tena kwa mimi nawasiliana na mwanasheria wangu tuone kama tunasogea mbele.
Alright, so inaonekana Nandy mara baada ya kupata hiyo barua kutoka kwa mwanasheria wa Mr. Tonge Nyama hakuchukua hatua zozote. Lakini Mr. Tonge Nyama, sisi ni vijana tunatafuta, unajua zile majina of course kuna kujirudia, sema la kwako ndo jina lako hilo. Hivi mkikaa chini kwa mfano mkazungumza na Nandy, hamwezi mkayamaliza, kwa sababu mimi natamani aishe, kila mtu anufaike na kile ambacho kakifanya. Nandy ameeleza vile ambavyo ameinvest kwenye hiyo Tonge Nyama brand new song yake, na wewe pia umeinvest kwenye brand name yako. Sasa hivi mkikaa chini mkazungumza kuyamaliza, hamuoni kaa ita make sense?
Hapo hiyo ni issue ya mwanasheria, hapo ibaki kwa mwanasheria wangu, kwa sababu yeye mimi siwezi kuongea naye sasa Hivi yeye inabidi mwanasheria wake sijui watawasiliana na mwanasheria wangu, alafu mtu anaposema kwamba amepoteza investment kwa nini, lazima ukumbuke pia na mimi pia nimepoteza muda, akili, ubunifu. Muda mwingine tumefanya familia zetu zikose vitu ambavyo tungeweza kuwapatia kwa muda huo, lakini tuliamua kuinvest. Umeona, tumejinyima usingizi, umeona, muda mwingine tumeachwa na watu ambao tuliwategemea kupitia vitu tunavyovifanya. Kwa hiyo mtu kusiwe na mtu asiike umimi kujiwaza yeye, afikirie pia wengine. Alafu dosari imetuingia sasa, nguvu, mtu unakosa nguvu kwa kiasi gani? Unawezaje mimi kupata usingizi? Umeona? Kwa hiyo kwa sababu ngoma ukiangalia ilipo, kwa hiyo unaona sasa mtu unakaa unasema yani huyu mtu mimi naona kabisa huyu hajanitendea haki, alafu tena anatia huruma tena katikati ya watu, yani unaona sasa hii vipi imekaje? Kwa hiyo unabaki tu hivi unaangalia.
Sasa yawezekana wewe tukizungumzia Tonge Nyama unaijua ya Nandy tu, ya huyu Mr. Tonge Nyama maybe hauijui. Ama tukizungumzia Tonge Nyama unaijua ya Mr. Tonge Nyama, ya Nandy pia huijui. Pengine huelewi hata kwa nini wanagombania tonge na nyama. Mimi naomba wasikilize wote Mr. Tonge Nyama na Nandy, alafu utaniambia maoni yako ni yepi juu ya sakata hili la Mr. Tonge Nyama na Nandy kupitia 0683802966. Kama una ushauri kwa Nandy utaniambia, kama una ushauri kwa Mr. Tonge Nyama pia utaniambia kupitia 0683802966. Hawa hapa Mr. Tonge Nyama, lakini pia huyo hapa Nandy. Sikiliza vionjo vyao vyote afu tuelewane. Tu tunazungumza lugha moja au mnasemaje washikaji zangu?